Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari moja Tanzania.
Jamani, mzee wangu pole sana.
Asante, nashukuru.
Pole sana.
Asante. Ni matokeo, ni mpira, matokeo matatu. Kushinda, kufungwa, draw. Ya tumefungwa.
Ulitegemea ile lakini?
No, sitegemea, nitegemea tutashinda sababu tuna home advantage uwanja wa nyumbani, tuna timu nzuri, kosi kizuri, kocha kaja mzuri, lakini tumefungwa.
Pole sana, pole sana. Imekuumiza kwa kiasi gani lakini?
Kiasi kubwa sana, nimeumia sana. Game ya tatu mfululizo tunafungwa.
Ya tatu mfululizo.
Mfululizo tunafungwa.
Licha ya kubadilisha kocha lakini bado imekuwa ni vigumu kupata matokeo.
Vibaya sana, nimeumia. Tumefungwa game ya tatu mfululizo, imagine tunafungwa. Tuweka sura zetu sisi. Anyway, lakini ni mpira, tunaweka hata last season tulianza tukafungwa nani kule na wale wa Algeria kwenye hii CAF competition, baadaye tukaja tukarecover na tutarecover tu. Tunaenda kwa Algeria tarehe 6 7 ile, afu tunaenda kwa TP Mazembe, tutashinda tu, hamna shida.
Operation ya leo ilikuwa ni kumfungua Dube, lakini bado milango imekuwa ni migumu sana.
Ni ngumu, ni ngumu. Yaani hilo yani masuala ya kiufundi, inabidi sasa hapo wakae kama technical bench waangalie wanafanyaje na kuimarisha eneo la scoring. Leo tumekuwa poor sana kwenye finishing, nisikufiche, yani poor.
Unasema ukimwona mtu mzima analia ujue imemuuma kweli kweli.
Nimeumia.
Umeumia sana. Unakaa wapi lakini?
Na kama Madale.
Madale.
Ndio.
Mpaka hapa.
Mpaka hapa.
Unarudije nyumbani mzee wangu?
Ah, nimeipenda Yanga na miaka mingi naipenda, lakini itabidi nichukulie poa, sina jinsi.
Una jinsi. Tatizo lilikopo wapi?
Kwenye mechi ya leo coordination, poor coordination katika timu, coordination, yani timu imecheza kama vile yani poor coordination kabisa, yani ile formation haieleweki kabisa yani.
Basi mzee wangu mimi nisikucheleweshe, foleni ni kubwa njiani. Pole sana na nenda kwa amani.
Haya, asante.